Katika kuzaliwa kwangu nina miaka saizi 44.
Una miaka 44.
44.
Ndio.
Katika 43 yote nilikuwa naanguka kifafa.
Miaka 43.
Ndio, nimepona mwaka jana.
Rudia, rudia.
Mwezi wa pili nilikuja.
Umeanguka kifafa miaka?
Miaka 43 kifafa.
Una miaka mingapi?
44, huu 44 niliyopona.
Kwa ulianza kuanguka kifafa ukiwa na mwaka mmoja.
Ndio. Na mashahidi wapo, nimewaleta kutoka Songea na tiketi nimewakatia.
Wako wapi?
Kwa hiyo nimekuja kumshukuru Mungu.
Wako wapi?
Wale pale dada zangu na ndugu zangu.
Waambie njoo. Wawaite mashahidi.
Dada zangu na ndugu zangu wa Morogoro, njooni mashahidi. Nimepona kifafa mimi.
Njooni hapa. Mashahidi, kwa sababu kuna kina Tomaso huwa hawaamini. Njoo hapa. Jesus
Hallelujah, Jesus.
ameamua kuwabeba na nauli yake. Waumwalipia nauli wa Songea au wa Morogoro?
Wa Morogoro na Songea wote nimewalipia mimi. Mungu kanibariki.
Amewalipia nauli.
Amen.
Ai. Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle worker?
Haya, tuambie, malizia ushuhuda wako.
Namba 2. Katika familia sisi ni Waislamu. Tulikuwa na watoto wengi, baba yetu alikuwa shehe. Kila mwaka mtu anakufa.
Kila mwaka.
Kila mwaka mtu anakufa, nikasema nimechoka. Ndani ya wokovu niko miaka 7, lakini miaka 3 Mungu kanijibu.
Ukasema nimechoka.
Hajafa mtu mpaka leo.
Miaka 3 hii.
Ndio, nafi mtu, sitaki kufa mtu.
Yes. Kazi ya shetani lazima iharibiwe.
Work of the devil must be destroyed.
Kila mwaka mlikuwa anakufa mtu mmoja.
Anakufa mtu mmoja mmoja, mashahidi wako dada zangu waseme.
Ni kweli.
Ni kweli, kila siku watu wanakufa, kila baada ya mwaka.
Sasa hivi miaka 3 hakuna mtu amekufa.
Hamna.
Pigia Yesu makofi. Umefurahi?
Nimefurahi sana, dada zangu waliniambia unaokoka unataka nini wewe? Nikamwambia nataka Yesu aniponye. Wakanifukuza kipindi nimeenda Songea. Nikasema hata mnifukuze Yesu atanikumbatia. Mashahidi ni hao. Nikasema leo Mungu amenibariki, naanza ndugu zangu waje. Ndipo
Hallelujah.
Waje.
waje kwanza, alafu niende madhabahuni kutoa ushuhuda nao akiwepo.
Amen. Kwa ulikuwa na kifafa, amekuwa na kifafa miaka 43.
Kwa kweli huyu hapa ni mdogo wangu wa mwisho ambaye amezaliwa mwaka 75 wa mwisho.
Tangu utoto. Wa mwisho.
Na toka amezaliwa kwa kweli hajawahi fanikisha kuwa na mtoto mpaka leo.
Na kifafa alikuwa anaangukaje?
Alikuwa anaumwa, anaanguka kama anajisikia kizunguzungu, lakini baadaye baada ya kufika hapa hali yake ni anaendelea vizuri.
Amen.
Juzi amenipigia simu wakati niliposongea, akaniambia dada, uje kwanza mwenzako uje nishuhudie. Nikamwambia kuna matatizo gani? Akasema dada uje. Kwa kweli akatukatia tiketi pamoja na mdogo wangu.
Wote.
Tulikuwa watu watatu. Baadaye afu jana ndio tumefika hapa leo, ndio tumekuja hapa kushuhudia.
Dada mwingine yuko wapi?
Kwa kweli mdogo wangu ana matatizo sana, hajapata mtoto toka amezaliwa.
Unataka apate mtoto?
Ndio.
Kike mmoja wa kiume mmoja, na nipate mume sahihi, sina mume sahihi.
Unataka mapato? Hallelujah. Haya mama, huyu ni nani yako?
Dada yangu ameshuhudia nilipokuwa nateseka na kifafa.
Dada yako naye. Haya dada, tuambie.
Kwa kweli napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya kutoa taarifa zake, dada zangu naomba mje huku Dar es Salaam, na sisi hatukuwa na mengi, hata pamoja imekuwa kifuku. Ngoja tukuangalie mdogo wetu anateseka nini.
Alikuwa na, anasema alikuwa na kifafa.
Ndio alikuwa na kifafa kwa muda mrefu.
Alikuwa anaanguka.
Alikuwa anaanguka. Lakini baada ya kutuambia sisi, dada mimi naenda, kuna mtu mmoja yupo hapa anasaidia watu, ngoja niende. Kwa kweli huwa inanisaidia. Na sisi tukawa tumefarajika. Kwa hiyo naomba kwa kweli maombi yamejibu. Hata hivyo ninaomba huyu mdogo wangu hana mtoto hata mmoja.
Sasa hivi anaanguka tena, haanguki.
Yaani saa hizi haanguki. Na kutoka hapo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli hamna mtu ambaye miaka 3 hamna mtu aliyekufa.
Kwenye familia.
Kwenye familia tulikuwa tunasikitika kuna nini? Mbona kila mwaka tunazika?
Kila mwaka.
Kila mwaka tulikuwa tunazika, tulikuwa tunaumia. Na wamekufa karibu, yani wameacha watoto ni bado wala hawajakua, tulikuwa tunateseka. Lakini mdogo wetu alikuwa ngoja mimi niende nikaombe. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo aliyofanya makubwa.
Piga Yesu makofi. Mwingine wachache tunataka waongee, wala ambao anaweza kaongea. Mwingine mmoja wapo alikuwa anajua huyu alikuwa na kifafa anaanguka. Wewe ni nani yake? Wengine wanaogopa kuongea.
Mimi ni dada yake. Ndiyo, alikuwa anaumwa.
Alikuwa anaumwa kwa miaka yote ambayo mmekuwa naye.
Ndiyo. Miaka yote na mimi ndio alionileta hapa. Na kwa ananipigia simu, njoo hapa mdogo wangu utapata mtoto.
Alikuleta hapa.
Na mimi pia na mtoto mmoja sijawahi kupata, lakini akaniambia njoo hapa tusali, na mimi pia nikaanza kupata nguvu, ndio maana niko hapa madhabahuni.
Sasa hivi anaanguka tena.
Aanguki tena.
Piga Yesu makofi. Nataka nimalizie mmoja. Kuna mmoja anaweza kaongea? Yule ambaye unajua sio wote anaweza kaongea mbele za watu. Haleluya. Mmetoka Songea wako wangapi? Mko wangapi? Uwe na amani, uwe na amani. Una Songea wangapi? Mmoja, wewe na huyo na yule. Nyinyi wa Morogoro walikuwa wanajua ulikuwa na kifafa? Wa Morogoro.
Morogoro hawajui, anajua Wasongea ndio maana niwaita Wasongea.
Ah. Ama waita Wasongea kwa sababu ndio walikuwa wanajua. Morogoro walikuwa wanajua nini?
Morogoro walichokuwa wanajua, tangia mwezi wa pili nimeanza kuja madhabahu hii. Nikasema naenda hapo, nilipokuja hapa ilikuwa ukombozi wa familia. Ile mliomaliza ibada niliondoka, nikajikuta niko huku. Nikachukua mafuta na maji, nikaenda Morogoro. Kwa sababu nilikuwa naanguka kifafa kila mwezi wa sita. Kwa hiyo Kila mwezi wa sita.
Kila mwezi wa sita.
Sasa kwa maana hiyo hapa ilipofika mwezi wa tano nikaja kuchukua nini keki. Nikaila ile keki. Nikasema mwezi wa sita sitadondoka. Naanza kula keki kabla mwezi wa sita. Mwezi wa sita hapa kulikuwa na keki sijaja. Nikanunua maandazi nyumbani. Nikatafuna yale maandazi kule nyumbani.
Ukanyosha kwenye
Nikala kule kule maandazi, nikasema sianguki. Ni kweli sikudondoka. Nilisubiri kudondoka sijadondoka ngo.
Ukasubiri kudondoka ukudondoka.
Sijadondoka na sidondoki ngo.
Hallelujah. Ai. Hai.
Ushuhuda mwingine. Nikaja tarehe 17 kwenye Chako ni Chako. Gari langu nimetangaza miaka 7 haliuziki.
Chako ni chako.
Nyumba yangu wapangaji hakuna. Nilipovuka Chako na 7 tarehe 17. Jamani gari nimeuza kirahisi na nyumba wapangaji wamejaa, na mshukuru Mungu.
Piga Yesu makofi. Gari ameuza kirahisi. Wewe unajua alikuwa na gari? Alikuwa anauza haiuziki.
Haiuziki, alikuta paka amekufa ndo akauza.
Tuambie paka ulimkuta wapi?
Picha zimefutika, sijui shetani kanifanyaje. Lakini
baada ya kutoka kwenye upako,
kutoka kwenye upako, nikaenda nyumbani. Siku hiyo nilipopaki gari paka akawa amehangaika usiku kucha. Asubuhi nimemkuta nikamchimbia, nikasema leo lazima niuze gari.
Ulimkuta amekufa?
Ndio. Nikashangaa mteja katoka Dar es Salaam. Wewe vipi unauza gari? Nikamwambia ndio. Akaja akalinunua kirahisi.
Na nyumba?
Na nyumba wapangaji wamejaa. Walikufa nyuki na nyoka. Walikufa nyuki na nyoka kwenye nyumba, wapangaji wamejaa, na nilimwagia nini maji ya upako.
Kulikuwa na nyuki na nyoka.
Ndio, nyuki ndani kichumba kizima na nyoka.
Nyuki walijaa kwenye nyumba.
Ndio, ni sahihi anavyosema.
Amen. Hallelujah. Nyumba iko wapi? Morogoro.
Nyumba zote mbili ziko Morogoro.
Amen. Nini nitaka niseme hapa? Kazi ya shetani na kazi ya Mungu.
I wanted to say the work of the devil and the work of God.
Hapa tunaona kuna kazi ya shetani.
Here we see the work of the devil And the work of God that is done.
Na kuna kazi ya Mungu imefanyika. Kazi ya shetani, gari haliuziki.
The work of the devil, It could not sell.
Nyumba haipati wapangaji.
Could not get.
Imejaa nyuki na nyoka zipo.
There's full of bees and a snake.
Sema amen. Amekuja kwenye vuka na chako.
Now she came for the
Uliporudi ulimwagia mafuta, ulimwagia nini?
Nimwagia mafuta, udongo na maji.
Yale maji udongo niliombea.
Ndio.
Paka amekufa, nyoka amekufa, nyuki wametoka.
And bees have died.
Nyuki wameondoka na nyoka wameondoka, wageni wamefanya nini?
And now Tenants.
Wapangaji. Gari imefanya nini?
And the car is sold.
Hapo kuna kazi mbili, kuna kazi ya shetani imeharibiwa na kazi ya Mungu imetendeka.
There are two works. The work of the devil that is destroyed, and the work of God is done. Hallelujah.
Leo kazi ya Mungu itendeke katika nyumba yako.
May the work of the Lord be done to your house today.
Leo kazi ya Mungu itendeke kwenye mwili wako.
Today may the work of the Lord be done on your body.
Right now is our time to